Sana. Nani aliyefanya ubaya huu? Nani aliyefanya jambo hili? Ina maana dada yangu hayupo duniani?
Hapana mwamu, simaanishi kama amefariki, ila isipokuwa nilipofika pa nyumbani nimekuta vyombo vipo nje, na sikujua hadi sasa hivi yuko wapi. Hilo jambo mimi siamini sana,
Lakini vile vile mimi baada ya kupata taarifa hii nikaona hapana, tusikae nayo kimya. Tukanyanyuka mpaka kwako tukitegemea wewe ndo mkubwa, wewe ndo kiongozi wa familia, mke wa huyu wewe ni kaka yake. Kwa hiyo kama kaka yake tumekuja kwako ili mradi tukae kwa pamoja tujadiliane, tujue tunaanzia wapi, tunaishia wapi, tunafanyaje. Kwa hiyo kwenye hilo na ndio maana tumekuja kwako.
Yeah. Unajua, kwa sababu nazungumza maneno haya, sisi katika familia yetu tupo watu wawili tu, mimi na dada yangu.
na mpaka sasa hivi sijui mke wangu kwa mazingira gani.
Basi sawa, twende turudi nyumbani alafu tutajua tunafanyaje.
Mimi ndio nguli ya kijiji hiki chote, na hakuna jambo ambalo linafanyika mimi nikakosa kufahamu. Kwa nini janga ambalo limemkuta rafiki yangu nimeshindwa kujua tatizo ni nini? Hapana, hapana, hili sio la kulifumbia macho. Inapaswa niangalie na nijue tatizo ni nini. Hebu ngoja, hebu ngoja.
Kikapu, chupa yangu imeisha damu, kwa hiyo naomba uniletee damu haraka.
ProductionCrate.com. ProductionCrate.com.
Halo. Nakuja sasa hivi, nipo njiani. Dakika 5 nimefika hapo. Haina shida.
ProductionCrate.com.
Safi sana.
ProductionCrate.com.
Kawaida tu.
Kawaida, mbona unakuona uko fast hapo, sio kawaida yako. Leo unaniambia ni kawaida na kwaje?
Wala usijali, tutaongea siku nyingine.
Mwanangu. Husna. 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 Mwanangu. Mwanangu mimi. Husna mwanangu. Husna. Mama, mama. Kimekuta nini mwanangu? Eh? Kimekuta nini mwanangu niambie. Husna. Husna. Mama. Mwanangu niambie basi mwanangu kitu gani? Kwani hapa mwanangu una shida gani? Mama.
ProductionCrate.com.
Mume yuko wapi?
Mume wangu ametoka.
Ametoka ameenda wapi?
Alitoka kwa kuniambia nenda, lakini alitoka.
ProductionCrate.com.
Nahitaji niambie ukweli, mume yuko wapi?
Alafu baba, mbona sikuelewi?
Una baba na mimi?
Naona mafuta napaka mkononi.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaykum salaam.
Ndugu yangu bwana Mpeku, kwanza nitangulize kwa kukupa pole jamaa yangu kwa majanga ambayo yanaendelea. Pole sana kaka.
Pole ya nini sasa?
Hii pole ilikuwa inamlenga rafiki yako bwana Twetwe. Lakini Twetwe mwenyewe sasa hivi hapa kijijini mimi simuoni. Sio vizuri eh? Simuoni kabisa na sijui hata yuko wapi. Na pole hii ilikuwa inamaanisha kwamba kwa tukio ambalo lilomkuta rafiki yako Twetwe la kuchomewa moto nyumba yake na kumpoteza mkewe. Lakini swala hili kidogo bado linanitia wasiwasi ndani ya moyo wangu. Twetwe kijijini hapa haonekani, lakini sio kijijini tu, hata kwenye msiba huyo mkewe, sisi tunazika mifupa ya maiti ya mkewe, hakuonekana kabisa. Hili linanipa wasiwasi na nahisi moja kwa moja atakuwa amehusika na hili jambo.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Siku zote mjinga mpe cheo.
Unataka kusema kwamba jamaa atakuwa amehusika 100%, si ndio?
Hapana. Ila wewe ukilijua la nyuma, basi jua fika kuna watu ambao wanalijua la mbele. Kwa hiyo na waliogundua misemo hii walikuwa na maana. Hongera sana kwa pole yako.
Makua. Ah, kaka. Habari yako bwana?
Mbele yangu safi.
Manenda. Kwa muonekano mtu yote akiwa anakuangalia hivi anasema da, hii jamaa bonge la janja fulani hivi. Lakini kwa mimi ambaye nakufahamu na ninavyokuona, nakuwa mtu mmoja tu mjinga mjinga hivi.
Yeah.
Na inafikia kipindi napata hofu, najiuliza wewe ni mtu wa namna gani? Yaani kabisa ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba mtu fulani amenifanyia ubaya. Na yeye mwenyewe kabisa amejionyesha zaidi kwamba yeye ndo mfanyaji. Hata kwenye msiba hajatokea. Sisi tunazika, yeye hayupo. Lakini wewe muda wote ndugu yangu umekaa tu kimya. Hivyo hii ina maana gani ndugu yangu?
Yaani unajua unachekesha. Yaani nikikaa kwa ninavyokuangalia unaonekana ni mtu mwema sana. Yaani sura inajionyesha ni mtu mwema. Ila sijui moyoni kwako uko vipi. Kwa usichokijua, shemeji yangu katoka nyumbani kwake, limetokea tukio, kaja hapa kunipa taarifa. Shemeji, kuna 1 2 3. Sasa leo hii unaniambia bwana msibani hakuja. Ila heshimu kitu.
Sawa, inawezekana hilo unalozungumzia hilo likawa sahihi sana upande wako. Lakini wewe uone kwamba labda aliamua kuja kwako kwa ajili ya kujikosha ili wewe usifahamu chochote. Bwana nisikize nikwambie ndugu yangu. Zama zimebadilika. Kuna muda inatakiwa wewe mwenyewe ukae ujiongeze. Unajua ndugu anauma, ndugu anauma. Sasa ukizingatia kama wewe hapa kijijini baada ya yule ndugu yako mwingine nani? Una ndugu mwingine? Sasa kama unahisi kwamba hiki kilichofanyika ni sawa upande wako na unahisi kabisa kwamba labda wewe shemeji yako kwa kuja kujikosha, maanake wewe amekuingia vizuri, tena amekuingia swa, baki na huo uzembe wako. Lakini kwa muonekano na jinsi ulivyo, sisi tunavyokujua, yani niliamini saizi ushashika hata panga kwenda kumchinja hata shingo yake yule fala yule mbwa. Yani alichokifanya huyo shemeji yako, umesikia vizuri eh? Yani huyo amekuja kwa ajili ya kujisafisha. Yani si yeye tu, nafikiri kwa mbinu hizi za kitoto hizi wajinga kibao huwa anafanya, akina Mbeo, akina Kulagwa, huwa anafanya huo ujinga kwa sababu anaamini kwamba nikienda kujisafisha pale jambo langu linakuwa limeisha. Ndio kitu ambacho kilichotokea kwa yule jamaa. Eh? Kakuona wewe lofa. Ndio maana amekuja kukufuata kukwambia hizo habari.
Rubanza, kama kuna mtu yoyote unamfahamu juu ya hili, naomba unitaarifu mapema au uniambie mapema. Nikija nikifanya upelelezi wangu mimi mwenyewe nikambaini yeyote, uwe wewe awe shemeji yangu, nitakula naye sahani moja.
Hiyo ni kwala, lakini badilika.
Sawa, kama mikwala tutaoneshana.
Pindi wewe.
Tutaoneshana.
Hadi kufyata.
Wafungua wewe. Fungua.
Toka nje kwanza.
Hey! Jamani, mimi nimekosea wapi lakini ndugu zangu?
Tulia.
Eh? Nini hasa mimi shida yangu shida nini?
Tulia boy.
Sawa, nimetulia. Mimi sina kitu. Sawa, nimetulia, naomba nawasikiliza kila kitu eh. Mimi nimefanyaje? Mimi nimefanyaje jamani? Kaka unataka kuniguza moto nimefanyaje? Moshi wewe ndugu yangu. Mimi nimefanyaje?
Wewe boy, nilikuelekeza vipi kuhusu mara yako bondeni?
Eh? Malaya gani tena jamani ndugu zangu? Mimi tena malaya, mimi na malaya wapi na wapi ndugu zangu? Au mmenifananisha kaka?
Wa mdogo wangu kwa muelekeza huyu? Mimi nishamuelekeza sana, sema ifahamu gaigai. Kwa kama gaigai muoneshe ugaigai.
Hey.
Wewe unajikuta shule au vipi kwanza?
Hey. Hapana bwana brother, mimi sijafanya chochote bwana.
Eh? Wewe unajua sio anachukulia poa wewe.
Hapana, hapana, naomba mnisamee jamani ndugu zangu, naomba nimsamee.
Tulia wewe. Wewe oa tulia, atuchekeshi, atuchekeshi.
Hapana, naomba nimsamee jamani. Mimi najua mchekeshi lakini naomba nimsamee.
Isa 62 minuno, tulia.
Mimi najua lakini naomba nimsamee jamani ndugu zangu.
Tulia. Wasikiliza.
Ndiyo mkubwa.
Sio na chumba jela ujue huko.
Hey. Mama. Panga kaka.
Oa boy, achana naye.
Mama.
Habari yako bwana?
Safi safi, habari bwana.
Salama kabisa. Bwana, lengo langu kubwa nitaka nikutafute. Na lengo la kutaka kukutafuta ni kwamba nimefanya upekuzi wangu.
Ndio ndio.
Nimegundua muhusika wa yote ni nani. Yaani namaanisha muhusika wa mauaji ambaye amechoma nyumba ya shemeji yako kule na kuhusika kwenye mauaji ya dada yako.
Yeah.
Na mtu huyo si mwingine ni Lubanza.
Lubanza? Lubanza huyu huyu.
Lubanza huyu huyu ambaye unamjua wewe. Na ndio amehusika kwenye kila jambo.
Unajua unaponitaja dadangu nasikitika sana. Yaani nafsi inaniuma. Alafu leo hii umekuja umeniambia kwamba huyu mtu unamjua. Yaani kama ingewezekana mimi nitaka nitoke sasa hivi hapa.
Mimi naitwa Mpeku Mpekua, hakuna kitu ambacho kinanishinda. Kwa hiyo na kwenye hili ni kweli kwamba mimi nitalimaliza mwenyewe. Wewe toa shaka. Kaa tulia, niachie mimi nitalimaliza.
Sawa, wewe ni bwana Mpeku na kuamini. Lakini hili swala la dadangu mimi linaniuma. Na kama kuniuma huyo mtu manake tayari umeshafanya utabiri wako wewe, huyo mtu unamjua. Unaona? Sasa mimi namwachaje?
Na ndio maana nikakwambia wewe uko na Mpeku Mpekua. Kwa hiyo ondoa shaka, relax. Mimi nitakusaidia na nitalimaliza mimi hili tatizo.
Sawa, kwa kuwa nakuamini we mzee wangu na nakuheshimu kwa busara zako na kijijini hiki chote wanakujua. Mimi nitatuliza pressure ili mradi tushirikiane baina mimi na wewe ili tuliweke sawa ili neno.
Basi nenda kafanya kazi zako, mimi nitalifanyia kazi.
Mzee wangu.
Sawa. Basi nenda.
Haya, sawa.
Sawa.
Bwana Mwamu, nimpita kwa bwana Nakuwa hapo.
Ndio.
Nikamkuta bwana Mpeku na Nakuwa. Wanasema kwamba wewe umehusika kabisa katika kifo cha mkewe Twetwe. Hivi ile swala ni kweli Mwamu? Mbona upo kimya?
Ni kweli. Ni kweli.
Inawezekana vipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu.
ProductionCrate.com.
Mimi nina akili timamu. Na kila jambo ambalo mimi nalolifanya, yani nipo nikiwa namaanisha. Labda nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu vizuri. Unajua Twetwe ndio mhusika mkuu wa kifo cha mtoto wangu. Na wewe unafahamu vizuri kwamba mtoto wangu mimi ndiye mtoto wako wewe. Sasa katika hali ya kawaida unakuta mtu ambaye anafanya uhuni, anafanya mauaji ndani ya familia yako, alafu unamjua kabisa. Hivi Kirahisi rahisi wewe unaweza kufumbia macho jambo kama hilo?
Hapana, haiwezekani.
Basi nikuthibitishie na nikwambie, mpwao, yani wewe mpwao ambaye ni mwanangu mimi, Twetwe ndio aliyemuua.
He?
Na nafanya haya mimi nalipa kisasi. Lakini nishukuru Mungu leo kwa sababu umeshalijua hili. Naomba hili jambo tushirikiane. Kwa sababu Twetwe bado yuko hai. Kama yuko hai tumtafute na yeye tuhakikishe tunamuingiza chini ya ardhi. Anakwenda ili tumtendee haki mtoto wetu huko alipo.
Bwana Mwamu, mimi nikutoa wasiwasi, mimi niko pamoja kabisa na wewe.
Nikushukuru.
Kabisa ni pamoja na wewe.
Mimi nikushukuru kwa hilo. Na niseme jambo hili moja.
Ndio.
Yaani hivi tunavyozungumza hivi, kwa kila mwenye kujua jambo hili kwamba mimi nimehusika na jambo hilo, basi hakikisha lazima tumfanyie hivi.
Ndio.
Yaani tumuue ili hii siri asiwe kila mtu akawa anaifahamu.
Nikuondoe shaka Mwamu, yaani nipo pamoja na wewe.
Mimi nikushukuru sana kwa hilo, kwa sababu usiposimama wewe kama mama, nisiposimama mimi kama baba, yani jua kabisa kwamba mtoto wetu hatutomtendea haki, na inastahili zote za sisi tumtendea haki mtoto wetu, kwa sababu ameonewa. Yani binadamu hata huruma hawana. Yule amefanya kama kuku tu, yani mchei, wamemaliza moja kwa moja. Hii roho mimi inaniuma kweli kweli, roho inanitafuna mimi kaka. Mimi nikushukuru kwa hilo.
Sawa.
Karibu.
Wewe ni mtoto mdogo sana, na ulichokifanya jana wewe na Asa sio kama nilikuwa nimelala, nilikuwa naona kila kitu. Labda tu nikupe taarifa moja, katika mwili wangu hakuna chochote kinachoweza kuingia, sio kisu, sio bunduki, sio uchawi. Kwa hiyo nimekuja kukupa onyo, endapo ukirudia tena.
Kijana kashakuwa, yani huyu kavunja ungo, lakini kwa hili nitajua nini cha kufanya. Sio rahisi kama anavyofikiria. Unajua mpaka sasa hivi bado sijapata majibu ambayo yalikuwa sahihi kwenye kichwa changu, na bado natafakari hii inawezekana vipi, na sijaipatia maana yoyote mpaka muda huu. Kujua mtu huyu, mwanadamu huyu kama mimi, unaenda kumpiga kisu, lakini cha ajabu kisu kwake kiingii mwilini mwake. Hivi huyu atakuwa mtu wa namna gani?
Mimi nachoona kabisa yule sio mtu wa kawaida. Atakuwa ni mchawi.
Mchawi?
Ndio.
Sasa kama yeye atakuwa ni mchawi, hivi unafikiri vita hii sisi tunaweza tukashinda kweli?
Hilo ni swala dogo tu. Na rafiki yangu kijiji cha pili hayo mambo anayaweza. Tena anayaweza sana na tunaweza tukamfuata akatusaidia. Yupo tu kijiji cha pili hapo. Sasa tunaweza tukaenda akatusaidia.
Wewe ni rafiki yako wewe.
Yaani ni rafiki yangu kabisa, hawezi kunipinga kitu. Nikimwambia atanielewa.
Basi kama hivyo, hiyo imekaa vizuri.
Je, tunaondoka sasa hivi au?
Lakini niseme kitu kimoja. Kabla tutakwenda huko kwanza, tuanze kumuua na kuwa. Tunatoa roho yake na kuwa, kisha ndo tunaondoka huko.
Sasa itakuwa ni mchana au usiku?
Kwa unakuwa ule mchana kweupe kabisa pia tunakwenda kutoa roho yake. Mtu mdogo sana ule, mweupe ule, hana chochote.
Basi sawa, twende.
Haina shida.
Mbona unafuatiliana mpaka chooni?
Nakuwa wewe mimi ndugu yangu bwana.
ProductionCrate.com.
Mmoja kukusalimia ukupai.
Sio ni mbaya, mbona mpaka chooni tunafuatana? Shida nini kwani?
Lengo langu nataka nikuao tu mwanangu.
Ah. Tubanza.
Kufa.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Mama hiyo. Hivi mwanamke una akili kweli? Hivi una akili kweli?
Kivipi shemeji?
Yaani kutazama jinsi ulivyo na matendo yako. Afu kitoka hapo eti oh Gala, nampenda kakako. Oh Gala, ana mwanamume mwingine nampenda zaidi ya kakako. Yaani kumpenda ndio vile kumwachia maumivu, si ndio? Wewe nikwambie kitu kimoja.
Afanyaje tena shemeji?
Yule kakako mwenyewe si ndio kakako, si ndio bwana wako. Amekuja nyumbani amempiga sana kakaangu na amemwachia maumivu na vidonda mwilini. Sasa basi, kitu ambacho nakwambia. Endapo akarudia tena kumpiga kakaangu, wakaja wamemwambia kabisa atanitoa kichwa. Sasa endapo akaja akamtoa kichwa yule, utakuja umle nyama. Na kaa mbali na maisha ya kakaangu. Mbwa wewe.
ProductionCrate.com.
Nasikia kama harufu ya mzoga. Njaa inavyoniuma hivi, lazima nikautafute ufanye nini?
Production Crate. Production Crate.
Naomba usikae chini. Naomba usikae chini. Nisikilize. Yaani umekuja lakini mimi nitaka nikutafute wewe. Umeona vizuri? Kumbe mwanamke ni mshenzi sana wewe. Yaani umfai kabisa hata katika maisha yangu hata kidogo. Yaani wewe unakuwa na mahusiano na kaka yako, au sio bwana? Halafu unakuja kunilagai lagai mimi, unaonyesha kama unanipenda sana. Halafu mimi leo hali hii ambayo unaiona nayo hapa, yaani nusu nitoe maisha yangu.
Ungenisikiliza kwanza.
Nikusikilize nini?
Mimi nimekuja hapa ili tuyaongee.
Tuyaongee nini?
Mimi yule sio mwanaume wako. Mimi yule ni kaka yangu.
Sasa sio Sasa yeye akasema wewe mwanamke wake na sio ndugu yake. Sasa kama wewe ni kaka yako, yeye anasema wewe mpenzi wake, na mimi kanipiga sio kwa sababu ya ukaka. Kanipiga kwa sababu wewe mwanamke wake na nakupenda sana, na kaniambia yupo tayari anitoe maisha yangu kwa sababu kutetea penzi lake yeye na wewe lisife. Wewe kaendelee na maisha yako na mwanaume wako.
Mimi muda kukusikiliza wewe, yani huo kukusikiliza mimi sina, kwa sababu unajua kama utakuwa naimba taarabu tu. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo naomba kaa mbali na mimi.
Mimi siwezi kuondoka.
Uweze kuondoka eh? Sasa nisubiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo. Pumbavu wewe. Kumbe unajua kuondoka eh? Ningekuonesha ili ng'ombe wa shughuli wewe.
Bwana ndugu yangu, tumekuja hapa.
Ndio ndugu yangu.
Kabla ya yote nikutambulishe kwa bwana. Kwanza nikutambulishe, huyu bwana ni shemeji yangu, Bwana Lubanza anaitwa. Sasa ndugu yangu, tumekuja hapa tuna matatizo. Kuna mtu katutendea ubaya. Katika kulipiza kisasi, yule mtu anaonekana sio mtu wa kawaida.
Huyo mtu anaitwa nani?
Bwana anaitwa Bwana Mpeku.
Mpeku?
Ndio.
ProductionCrate.com.
Hebu nipishe nipite.
Upite hapa unaenda wapi?
Naenda kufanya kazi zangu.
Mbona unakuja bila taarifa?
Wewe nani mpaka nikupe taarifa?
Kwa majina naitwa Kipusa underscore. Ukipenda niite mpenda ngono. Mimi ndiye mwenye himaya yote unayoiona hapo.
Labda wewe unijui. Jina langu naitwa Mpeku Mpekua. Katika himaya yote hii au ulimwengu mzima huu unanifahamu mimi ni nani, na nina uwezo wa kuingia popote pale bila taarifa na bila mtu yeyote kunizuia. Sasa wewe mpaka unataka kunizuia mimi? Hebu nipishe nipite niondoke kwenye kazi zangu bwana.
Hivi unavyojiona unaweza kupita hapa?
Hebu nipishe nipite niondoke bwana, unanichelewesha bwana.
Basi sawa, wewe pita, nenda wai, na mimi natoka hapa naenda huko. Sisi ni manguli.
Sisi ni manguli.
Basi ndugu yangu, nilivyokuona hivyo nikaona mwepesi, uko simple sana, kumbe unajiweza. Wenzako akitoka huko akipita tu hapa kitu kizito chali.
Hey. Na ndio maana nikaitwa Mpeku Mpekua. Sasa basi, mimi naona mimi na wewe hakuna haja ya kuweka mabaya.
Ni kweli kabisa,
Jambo lako jambo langu, jambo langu jambo lako, tuungane tuwe kitu kimoja.
Ni kweli kabisa, maana ninavyoona mkono na ngoja kusana kitu.
Vipi, unamfahamu?
Mimi ndugu zangu au ndugu yangu ni kushauri tu, kwa mimi hapo sina cha kuwasaidia, kwa sababu nikimwangalia huyu mtu ni hatari sana, tena hatari, ni mwanga kigagula, na mimi kwa uwezo wangu huu kumfuata mtu ule ni uongo.
ProductionCrate.com.
Kiufupi tu mbwa mimi nimeshindwa, niseme tu nimeshindwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tafuteni tu msaada sehemu nyingine, msitake kuniponza. Yule mtu wenyewe mpuuzi, amechanganikiwa, ni taila. Kwa yule namuogopa bwana.
Asa, huku uliponileta sio sehemu sahihi, lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi kama yeye kashindwa kutusaidia, mimi nitatafuta njia mbadala.
Sikiza kwanza shemeji, kaa chini kwanza.
Hakuweza kusikiliza hapo. Mtu anakuja anatukashifu sisi.
Lakini mama una panic haraka sana.
Lakini nini? Anasema kwamba sisi Ashura.
Anasema kwamba sisi hawezi kutusaidia kwa jambo hilo.
Yaani nimemaanisha ni wepesi, hamna kitu.
Tuondoke sasa. Tuondoke.
Lakini mwamu tumekuja kwa msaada.
Tuondoke shemeji, tuondoke, shemeji, tuondoke. Shemeji, tuondoke, tuondoke.
Bwana ndugu yangu nakuja.
Anaenda bwana, unakuja ufuate nini tena, mpuzi nini?
Lakini mwamu mko mpole kwanza, si mpole.
Mimi nitafanya mbadala. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi yule jamaa namjua vizuri sana. Yule jamaa comedian tu yule. Mwigizaji yule mimi namjua, msanii.
Shemeji unakosea. Yule sio kicheche, ni kipusa nimesoma nayo.
Wewe umeona yule wewe?
Ni kipusa shemeji, unachanganya tu alafu una matatizo, una shida.
Ah, kipusa huyu.
Ndio.
Huyu uganga kwa wapi? Huyu sio kipusa, huyu kicheche, mimi namjua vizuri. Bwana nisikilize bwana.
Shemeji nisikilize.
Ah, kwa hili hapana, yule hawezi kuwa mganga yule. Nisikize mimi.
Shemeji tuna matatizo ujue.
Ah, twende bwana, achana naye bwana.
Tumetoka mbali shemeji, aikumbuka hilo.
Ah, kutoka sawa, sawa.
Shemeji tuna matatizo, kumbuka alafu
Lakini sio kwa huyu. Sio kwa huyu mganga huyu.
kumbuka ule mtu hawezekani.
Huyu si alikufa huyu? Sasa imekuwaje ipo hai? Au pua zangu zimenusa vibaya?
ProductionCrate.com.
Ila njaa inaniuma. Sijui nimuue nimle nyama au nimsaidie. Lakini haina jinsi, ngoja tu nimsaidie.
ProductionCrate.com.
Una uwezo wa kuinuka? Hauna haja ya kusema chochote. Unavyoonekana una matatizo makubwa sana,
ProductionCrate.com.
ila nitakusaidia. Naomba nifanye.
ProductionCrate.
Ukiwa kama mama Usna, kwa hili umenikosea. Tena umenikosea kiasi, kwa sababu kama ungenielekeza jamaa jinsi alivyo, taswira yake, ningekwambia yule ni mtu wa namna gani. Mimi namfahamu vizuri yule mshikaji, sio mganga
Kwa shemeji, hayo masuala ya mama hayo mimi sio mama. Afu mikazo vile vile inapiga mikazo. Alafu kingine yule ni mganga, ni kipusa. Kasomea uganga miaka 3.
yule.
Kapewa kitambaa chekundu na cheusi sababu uganga. Wewe mama usichokijua nini? Hadi mimi nakupeleka sehemu uamini.
Na nikwambie tu ukweli, umenikosea, yule sio mganga. Ila kama una force inaonekana yule ni mganga, wewe ndio kuforce. Mimi namfahamu yule jamaa.
Hawa wanaonekana wana shida, na hii ni nafasi ya kuitumia. Ngoja niwaingize katika mfumo ili mradi tupige pesa.
Habari zenu?
Safi.
Usalama unapatikana hapo?
Kwema tu hapo.
Unatufahamu?
Inaonekana nyinyi ni wageni hapa na nyuso zenu zinaonesha mna matatizo.
Ni kweli kwa ambacho anachokizungumza. Sisi ni wageni hapa na tuna matatizo. Lakini huyu unamuona hapa ni shemeji yangu, niliwahi kuoga dada yake. Yeye ndio aliniambia nije naye huku na kuniambia kwamba tukifika huku yupo mtu ambaye anaweza kutusaidia. Tulikuja kukutana na mtaalamu, lakini alichokizungumza mtaalamu nakijua yeye mwenyewe. Yaani kwa kifupi kwamba mimi binafsi nasema yule sio mganga yani ambaye anaweza akatusaidia sisi matatizo yetu.
Kwanza niwape pole ndugu zangu, maana sisi zote ni binadamu.
Asante.
Linapomkuta mwenzio inabidi umsaidie kama una uwezo wa kumsaidia. Mimi na mtaalamu wangu, huyo mtaalamu wangu ashindwi na kitu chochote, anaitwa mganga Mavocha. Huyo anatumia mitishamba, anatumia na kitabu. Tena li tatizo lenu ni dogo kabisa.
Sasa blaza, masuala ya vocha na sisi wapi na wapi? Sisi nataka mganga.
Ah, wewe.
Nimekwambia mganga Mavocha. Pale mtapofika nyinyi ndio mtamwambia mtakatumia upande gani. Kipindi nyinyi mlienda kwa mganga gani?
Kipusa.
Kipusa. Huyo mwenyewe kipusa dawa anakuja kuchukua kwa mtaalamu wangu.
Oh.
Kwa hiyo kama mnahitaji kweli kutibiwa na shida zenu ziwaondoke, na huyo anayekuchezeni ni mtoto mdogo tu.
Sasa Ni msaada huu.
Sawa shemeji.
Unatusaidiaje?
Mimi nitawasaidia, ila nataka niwaambie kitu kimoja. Wanakwambia mkono mtupu au lambwe, lazima muandae fungu kidogo.
Funguo dagaa au la kambale? Mbona tuchanganye?
Yaani inamaanisha pesa.
Nisikize nikwambie ndugu yangu. Hapa swala la pesa sio shida. Na wala haliwezi kuwa tatizo hata kidogo. Kikubwa tuone sisi tunasaidia vipi kwenye matatizo yetu haya. Sisi tuna mambo mengi kichwani kwetu anatumiza.
Kama kweli nyinyi mna shida, tachukua namba zangu. Ah, ndugu yangu. Yaani niambie.
Ala, bwana Mbuba. Salama kwema.
Kwema.
Vipi hali? Kulikoni?
Bora nilivyokuona. Waswahili wanakwambia mguu wa kutoka mtume kauombea.
Sawa sawa kabisa.
Na hii ndio leo nimejionea. Unajua katika pika pika zangu mimi kwa sielewi. Nimepita pita nimewakuta watu. Na nilivyowaona tu nikajua hao wana shida. Na baada ya kuwauliza ni kweli wanaonekana wametoka kwa mganga. Na mganga walienda ameshindwa. Kwa hiyo nimewaingiza katika 18. Unajua nimekupamba. Nataka wakija ndugu yangu tuwaingize kwenye 18 kweli.
Wewe, mimi, wote tuwa kitu kimoja. Kwa hilo tu ondoa shaka ndugu yangu. Mimi ndo mganga mavocha, ukishasikia mwingine photocopy kabisa. Oya, mimi silembeshi kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho kinachoendana na ukweli. Unajua mpaka mtu aje kujua kwamba mimi ni mganga tapeli, yani afanye kazi sana kiundani. Si umenielewa?
Nakuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu muda wote saa yote wanaingizana. Ila sasa nataka ulie kiondo kidogo ndugu yangu.
Tugonge gonge tuite majini, tugonge.
Tuite maji.
Tugonge baba, tuite majini.
Tuite maji.
Tugonge gonge tuite majini.
Inatosha ndugu yangu. Usije ukapandisha mizuka. Unajua hapa tupo njiani. Sasa kikubwa ndo kama nilivyokuambia.
Unajua ndugu yangu, siku zote anaenda kwa pupa lazima aumie tu. Wala tusonge maneno mengi, tufanye hivi tuondoke.
Sawa.
Mambo mengine yatakuja baadaye ndugu yangu, wala usiwe na shida.
Mama.
Vipi, mbona umekasirika?
Hivi mama, nikwambie mara ngapi kuhusu mpwao?
Imekuwaje?
Kila siku mamangu nakwambia kuhusu mwanao. Aache kunifuatilia, lakini mamangu naona umekaa kimya tu, hata uongei naye.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Akili yake yeye sio akili yangu mimi. Si unanielewa? Siwezi kusema kwamba makosa ya Mungu. Makosa kakangu kwa sababu ameshafariki. Mimi sina kwa kumpeleka. Kwa sababu mama yake anapita na danga, mimi nitampeleka wapi? Lakini ninachokwambia kashafika kikomo. Mpaka amefikia hivyo, kashafika kikomo, niachie mimi.
Kila siku mama ndo unasemaga hivyo hivyo.
Kiukweli mganga, huyu mtu amekuwa too much. Mara kadhaa sisi tumejaribu kumfuatilia nyumbani kwake, kumfanyia matukio, lakini tunashindwa. Yaani tunakutana vitimbwi mbalimbali. Hivyo tukaona si muda rafiki wa kuendelea kukaa kimya. Kwa hiyo tukaona sasa muda huu sio kukaa tena chini. Tuanze kutafuta mtu ambaye anaweza akatusaidia. Hivyo kwenye harakati zetu za kutafuta tafuta ndio tukakutana na ndugu yetu. Baada ya kukutana naye akasema kwamba wewe upo na unaweza kutusaidia. Tukaona basi kwa sababu sisi tuna shida tusaidiwe na huyu mtu tumemchoka, lengo tumfanyie ubaya kama alivyofanya yeye. Ndio tupo hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba utusaidie katika hali yoyote ile.
Kuhusu hilo tu ondoa shaka kabisa. Hata wewe mwenyewe nadhani amewaambia kuhusu mimi.
Ni kweli.
Nimewaeleza yote na cha kuwatoa tu hofu. Huyu ndiye mganga mwenye niliwaambia, mganga Mavocha. Amewatibu watu wengi sana. Na hiyo shida yenu ni ndogo sana. Mimi na imani yatakwisha. Ila cha msingi msikilizeni atachoambia.
Sawa, hamna shida.
Je, umekubali na masharti ninayowapa?
Sisi tupo tayari. Tuko tayari, lengo tufanikishe tu ambalo tunalokusudia.
Sasa cha kwanza ninachokihitaji, wewe au huyu ama wote, muende nyumbani kwake mkachukue mchanga ili tatizo lipate kuisha, na litaisha tu kwa uwezo wake Mungu.
Bwana mama,
Ondoa shaka shemeji. Kuhusu hilo mimi nitaenda kuchukua mchanga peke yangu na tutauleta hapa.
nikushukuru sana mama. Tuko tayari.
Uwe kwangu ni mtoto mdogo tu, hata mkononi hajai. Mimi ndo mganga mavocha, jisikia mwingine photocopy. Niangalie vizuri
Mlete hapa.
sasa, au nabisha hapa, nimlete sasa hivi hapa, nimlete.
Hapa. Mlete. Mama, amlete kama tumlete hapa hapa.
Sawa, mlete, mlete.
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 Songee, afu mwisho wa siku nashindwa, mnaanza kukimbia, mnamwachia mganga. Nisikilize nikwambie, hapa itabidi mtoe sadaka ya mizimu, kusudio lolote lile linavyowezekana, mambo yenu yaende. Sio tunaelewana?
Sawa. Ni shilingi ngapi?
Itabidi mtoe milioni 3.5.
Milioni 3. Ah, ni kweli sisi tuna matatizo, lakini kwenye hili tunakuomba tupunguzie alau kidogo basi, ili na sisi tutoe kwa wakati hiyo pesa. Tupunguzie
Sasa ngoja kidogo niwasikilize. Mizimu imesema toeni 300,000 kamili.
300,000. Ah, ile imesha hiyo nayo natoa.
Toa hata sasa hivi. Mpe huyo bwana. Iko sawa kama?
Itakuwa ipo sawa tu, haina shaka.
Hakuna mwenye kulitaja kulisikia jina la Mungu. Hakuna mwenye kulitaja kulisikia jina la Mungu. Hakuna mwenye kulitaja kulisikia Hakuna mwenye kulitaja kulisikia Kulisikia.
Jina la Mungu. Jina la Mungu. Jina la Mungu.
Kulisikia.
Jina la Mungu.
Kulisikia.
Shemeji. Shemeji.
Vipi?
Mpeko.
Dadako yuko ndani amelala. Hebu tuende pale tukazungumze. Wewe unajua dadako alikuwa naye? Na hivyo mimi yuko ndani kwa amelala, au sio? Unakuja unagonga mlango pa nini?
Shemeji sio kitu ya dada. Wewe unajua kilichonikuta mimi huko? Nusu ni fetu ile kizazi shemeji. Alafu unasema dada nini? Unajua hicho kilichonikuta kwa Mpeko?
Imekwaje?
Amenipiga juu, amenishusha chini, amenitupa kule. Nusu nitoke na kizazi. Wewe shemeji ni mpuzi sana. Unatumaje sehemu kama ile?
Yaani hapo sijaelewelewa hapo kidogo. Hapo kwenye nusu ya kutoa uzazi. Jinsia zote zipo lakini.
Zipo.
Sawa. Sasa hebu niambie, wala kuniambia ulipokwenda maana hujafanikiwa au?
Hakuna nilichokifanikiwa. Alafu kingine, tafuta plani nyingine shemeji, acha kunisumbua. Yule mtu sio mtu wa mchezo. Si umenielewa shemeji?
Basi. Inatosha. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mama. Kwa sasa sio muda kukaa kulaumiana baina mimi na wewe. Nilichokuwa nakiona mimi hapa, mimi na wewe kwa muda huu tutoke moja kwa moja turudi kule kule kwa mshikaji.
Tulitaka kwa Mpeko?
Ah, sio Mpeko bwana. Ni yule mganga aliyotupa sisi.
Kumbe kwa twende wapi? Ah, kwa mganga. Ah, twende.
Ili tukamwelezee kwamba yale aliyotuambia moja hapo tumefeli. Ina maana wewe ulikwenda lakini ulichokutana nacho Mungu mimi ndo anajua.
Sawa, hiyo naye nzuri. Twende.
Sasa subiri sasa nimwage shemeji dadako.
Wewe mzogo, unafanya nini hapo?
Amna, nimekaa tu hapa.
Nakujua vizuri sana wewe. Yaani hapo hamna cha maana unachokifanya zaidi ya kusubiria mzoga wa popo uanguke ili ule. Hivyo utaishi maisha yako mpaka lini? Na nani alikufundisha wewe uchawi? Umepewa hizo nguvu za kazi gani? Nguvu ulizopewa za kuweza kutafuta kitu ambacho unaweza kukiua wewe mwenyewe na ukala. Yaani wewe kazi yako kula mizoga tu. Mzoga ambao uliufaidi wewe ni mzima, ni mmoja tu atwetwe. Lakini mingine yote mizoga mitupu. Sasa nisikilize. Kama huwezi kuzitumia nguvu zako, bora ujiuzuru kwenye uchawi kuliko kufanya upumbavu unaofanya. Hebu toka hapo.
Huu ushakuwa ni msiba.
Umeona sasa shemeji, kuamini amini kwako watu. Tushatapeliwa sasa, umeona eh?
Mwamba. Kama ni utapeli watapeliana wao wenyewe kwa wenyewe, lakini sio mimi Rubanza. Auzu billahi matapeli.
Utawafanya nini na utawaona wapi shemeji? Yaani hapo ndo ushaliwa shemeji kabisa.
Yaani hata sielewi mimi ndipo mimi nani. Yaani sielewi kabisa mimi ndipo ni nani.
Nilikwambia Mpusa ni mganga kweli, unamkataa. Ila mimi na wazo. Tuwapigie simu.
Mpigie.
Simu nimeacha.
Oh. Mungu wangu. Ala kiatu zangu. Ala kiatu zangu. Twende, twende.
Kumbe upo hapa. Wewe naongea na wewe.
Na aliyekuruhusu utoke nje ni nani? Naongea na wewe. Mimi na wewe tumekubaliana hakuna kutoka nje, maisha yako yote yawe ndani. Nani aliyekuruhusu utoke nje? Mimi na wewe tulishakubaliana ukae ndani ili nijue na kusaidiaje. Leo umetoka nje, mimi nakusaidia vipi? Hebu kwenda ndani huko.
Wale wapuuzi ni matapeli, na sijui shempiga mtu kitu kizito, wapo mchaka mchaka kuyaga dunia. Asa ngoja, ipo siku ataingia kwenye 18 zangu.
Ehe, afadhali nimekuona. Hivi nikukataze mara ngapi kuhusu kunifuatilia?
Kivipi?
Hivi wewe na mimi si ndugu?
Ndugu, kitu gani unajua mimi namba hii?
Sikiliza nikwambie, wewe ni kaka yangu binamu. Kwa hiyo kuhusu swala kunifuatilia fuatilia kwenye maisha yangu utakuja kuona na wabaya ndugu. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo nikataa mimi kisa kile kipiuda chako cha kule au vipi?
Ndio nimeshakwambia swala la kunifuatilia na kunigombanisha mimi na mpenzi wangu ukome.
Kwa hiyo yule ndo anakutia kiburi au vipi? Habari itasomana. Oa sema ule mchumba wako yule mimi nakumkatakata mapanga yule.
He, dada, toto hilo kulibeba.
Ndio kama hivi unavyoona mwanangu anaumwa.
Inataka likutae ngongo la nyani ngongoni, shida ni? Linataka likutae na kigugu cha matako, shida nini dada? Ha, nakuonea huruma sana dada yangu.
Kama ni hili tu, mimi nilikuwa naamini kwa muda huu ungeendelea kuwa na subira kwa kuona kwamba msiba ni ibada, na isifikie kipindi kwa muda mrefu wewe unalia unalia unalia. Unajua kuna kipindi utasababisha sisi wengine tuje kuongea maneno ambayo tunahisi kabisa tunaenda kumkufuru Mungu wetu na vitu ambavyo havitakiwi kidini. Sasa mimi nikuombe sana mke wangu, kwa kweli jambo tayari limeshatokea, basi naomba tuwe na subira. Nyamaza mke wangu. Sawa mke wangu. Mke wangu, wewe ndo furaha yangu ambayo imebaki pekee. Nikuombe kwa muda tena basi, nyamaza, usilie. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu. Lakini unajua jinsi gani yule mtoto nilivyokuwa nampenda. Na sio kama hujui, unajua kijiji chote hiki nilikuwa natamba naye kama mtoto wangu ambaye nilomzaa mimi mwenyewe kutoka tumboni kwangu. Ona sasa leo hayupo. Nilijua baada yako wewe ya kwake yeye. Sio kama nalia, naumia mume wangu.
Najua, lakini nikwambie kitu kimoja. Kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, furaha zangu ni nyinyi watu wawili, lakini kwa kuwa sasa hivi yeye hayupo, furaha iliyobaki kwa muda huu ni wewe. Sasa sitamani kuona muda wote unatoa machozi, na kitu ambacho labda nikwambie tu ukweli, wewe usikae hata siku moja ukapata huzuni sisi kwamba labda kuna lolote linaweza likatokea kwa ajili ya wewe, jambo ambalo haliwezekani. Wewe utabaki kuwa kwangu mimi na mimi nitabaki kuwa kwako wewe. Kama uhai upo, naamini kwamba nikifa utanizika, hata ukifa pia nitakuzika mke wangu. Usilie mke wangu, nakupenda sana.
Mjomba, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu mjomba.
Wema?
Kwema mjomba. Vipi?
Safi. Bwana, mguu huu unauona nimetoka nyumbani kwako ni miganda sana. Nikasema mjomba atakuwa anaenda kasafiri. Ana mimi nijiongeze sasa nirudi nyumbani.
Ni kweli mjomba. Nilisafiri kidogo hapo, tunajua kwenye pilika za kutafuta riziki.
Ndio, naona kabisa majikoki hapo.
Ni kweli hapo ukinichanganya kitu kizito jela.
Sasa mjomba, mimi shida yangu kubwa kama unavyojua mimi na mchumba wangu pale. Lakini katika mapenzi mimi nateseka. Kuna kidudu mtu maana yuko katikati ndani yake. Anajaribu kuliiba penzi langu. Kwa maelezo mchumba wangu anasema yule ni kaka yake binamu. Lakini yule jamaa kwa mikono ananionyesha na vipigo. Mimi mjomba hapana. Nimevumilia nimeshindwa, nikasema hapana. Mimi na mjomba wangu naweza nikampelekea maelezo yangu na akanisaidia. Kwa sababu yeye ni mwamba, ni nguli. Umeona vizuri?
Mjomba bwana, hayo mambo kama ingekuwa mambo ya majineto jineto ningekusaidia kutokana na mjomba wako nayo na vitu vizito, ila mambo ya ngumi sina kitu kibao chali. Sasa mjomba bwana, cha kukushauri nenda tu kapambane, hakikisha mtoto namrudisha nyumbani, usikubali kirahisi rahisi puuzi tu akaja akakuchukulia mtulinga wako mjomba. Sawa.
Sasa mjomba ukisema hivyo nakosea imani yangu mimi kwa nyinyi watu ambao wenye nguvu za kupaa hewani. Nyinyi hata ngumi mnaziweza. Umeona vizuri? Nikajua kabisa yani mifumo ya kung fu, mambo ya karate karate ya juguru hizi. Nyinyi mnaziweza kwa sababu mna mamlaka, mtu akirusha ngumi mkapiga shofa shofani. Yaani mnaweza kupaa hewani mshinde kupiga shofa, sio kweli? Mjomba nisaidie bwana kama kweli inawezekana.
Kwa kusema hivyo mjomba unanitukana. Mambo ya ngumi nimekwambia siyawezi. Mimi naweza mambo ya majineto, sawa. Kama ingekuwa kuna mtu kakupiga kitu kizito ningekusaidia, ila sio masuala ya mapenzi. Pambana na hali yako.
Sawa.
Muda huo na faidi, mbona hujanifuata? Unanifuata sasa hivi, mambo kakuchukulia mzigo wako. Mtoto wa kiume pambana. Uze.
Sawa mjomba. Sasa mimi nilidhamiria kuja kulala kwako ili nizungumze na wewe. Umeona vizuri? Kwa hiyo mimi naomba leo nipate hifadhi afu kesho niondoke.
Basi sawa.
Maana kama msaada nishafeli hapo.
Basi sawa mjomba. Haina tabu, twende. Yaani mjomba ujanja wote unamuogopa mwanaume mwenzako.
Vipi udugu wangu?
Safi, kwema.
Shwari mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, si wewe? Mbona huonekani shoga yangu? Sikuoni kuja nyumbani kwangu.
Nipo.
Kwa shemeji sikuoni kupita kwenda. Kuna tatizo?
Shoga yangu nipo, afu umenikumbusha kuhusu wewe shemeji yako. Tumeachana mimi na shemeji yako.
Wewe
Niambie. Hivi ni kweli unachokiongea hicho shoga yangu?
Kweli kabisa.
Tatizo.
Wewe si unamjua yule binamu yangu? Ndio huyo. Kaingilia kati kavuruga. Mimi na yeye tumeachana. Yeye anataka anioe yeye.
Ha! Mpaka amefikia hatua hiyo? Kwa shoga yangu mpaka sasa hivi unaamuaje sasa?
Mwenyewe bado nampenda ila nitafanyaje sasa?
Basi kama bado unampenda shoga yangu jitahidi.
Habari zenu jamani.
Pambana. Safi kwema eh? Pambana shoga yangu. Na hisi yeye atakuwa bado anakupenda na wewe mwenyewe bado unampenda. Mungu atawajalia mpaka mtafunga ndoa.
Basi nitajitahidi.
Haya, wewe unaenda wapi ndugu yangu?
Mimi niko naenda kisimani.
Unakuja kwako.
Basi tuende kisimani, turudi twende nyumbani.
Karibu mume wangu.
Naomba acha shughuli zako zote kwanza. Njoo tuzungumze mama. Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sasa hapa bila kupoteza muda. Kwa muda huu naomba ujiandae na urudi nyumbani. Maana kwa sasa nina mambo mengi sana. Siwezi kuenda vitu viwili kwa mara moja.
Hivi unajua mume wangu siwaelewi wewe na shemeji yako. Yaani nyinyi mmekuwa watu mnatoka mnaingia mnatoka mnaingia ndani, nashindwa kuwaelewa eh?
Mke wangu, kwa sasa huwezi kunielewa. Yaani huwezi kunielewa hata kidogo. Kwa sababu kile ambacho ninachokusudia bado sijafanikisha, lakini baadaye nikishafanikisha naamini utanielewa vizuri. Sasa niendelee kukuomba. Haina haja kupoteza poteza muda hapa. Jiandae uende huko. Hayo mambo mengine tutakuja kujadiliana baadaye.
Blaza. Blaza. Bro.
Ah. Ndugu wangu. Unatoka nyumbani ha?
Mimi naelekea nyumbani. Vipi blaza, mbona hapa?
Ah, hapa nilikuwa natembea tembea kidogo, nikaona hii sehemu kidogo inanifaa mimi kukaa kidogo kubadilisha badilisha mawazo kidogo.
Ah, sawa, lakini sio kawaida yako.
Ni kweli sio kawaida yangu. Unajua mdogo wangu, mimi napitia wakati mgumu sana. Unajua shemeji yako nimemzoea sana na nampenda kweli kweli. Lakini kulingana na vidudu mtu vilivyoingia hapa katikati, ilinilazimu mimi nivunje mahusiano. Sijui umenielewa vizuri. Na napitia wakati mgumu juu ya kuvunja mahusiano haya. Sijui yeye bado ananifikiria au naye kashavunja mahusiano moja kwa moja, kwa sababu hata kumuona simuoni.
Ah, unajua blaza, hata mwenyewe shemeji kwa kweli nilimfokeaga. Yaani nilimfokea sana, tena sana. Ah, lakini nilipokuja kugundua kwamba shemeji anakupenda sana.
Ha?
Tena sana. Nilimuona kwa macho yangu mawili. Anamwambia shoga yake jinsi gani anavyokupenda yeye.
Kweli?
Anakumwagia sifa kemwa kemwa.
Bwana we, acha masiara bwana.
Yaani serious brother. Yaani tu tumpe tu maua yake.
Ah?
Lakini kwamba anakupenda sana.
Ah, hapo umenifurahisha ndugu. Hapo sasa, hapo utanipa furaha kwa sababu hata nilikuwa sijui nianzie wapi, nimalizie wapi huyu mtu, kwa sababu nishampoteza moja kwa moja. Unajua mtu akishakaa moyo ndo ameshakaa. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa kusema hapo, mimi ndugu wangu unanisaidiaje? Kwa sababu yule mtu bado namhitaji sana.
Ah, kwa kweli brother, mimi kama mimi nitajitahidi, nitaungana na wewe ili tu urudishe furaha yako. Najua ile ndo moyo wako.
Ni kweli kabisa.
Najua ile ndo kila kitu kwako.
Nashukuru sana mdogo wangu.
Ah, tutapambana ili tumrudishe. Sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa napenda wewe shemeji yangu.
Asante sana. Basi haina shida.
Kwanza ni mtu ambaye mwenye mchangamfu, hana baya na mtu kwa kweli.
Umenifurahisha. Kwa hiyo cha msingi mimi nachokiona tusiende nyumbani. Tuende lodi tukatafute mboga safi, tukatoe kitu cha kwenda. Mchana hii.
Eh.
Eh.
Ah, kitondoke.
Haina shida.
Tena.
Kipi kinakudanganya wewe? Mara ngapi nimeshakukanya? Nilishakwambia acha kunifuatilia. Mimi ni mtu mbaya sana. Na katika hiki kijiji sijaonyesha ubaya wangu hata mara moja. Na imani wewe unahitaji kuona upande wangu wa pili.
Mpeku, naomba unisamehe jamaa yangu. Sasa nyumba yangu mpeleka wapi? Mungu wangu. Ha! Mpeku, niko chini ya miguu yako tafadhali. Naomba unisamehe bwana Mpeku, sirudi tena. Mpeku, leo nimeona thamani yako. Mpeku, leo nimeona thamani yako. Naomba urudishe nyumba yangu Mpeku. Unanidhalilisha mimi ndugu yako. Naomba unisamehe, sirudi tena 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 kabisa, nasema haki ya Mungu. Nisamehe bwana Mpeku, rudishe nyumba yangu.
Mara ngapi nimekukanya?
Mara kadhaa.
Nyama zako ndio zinakudanganya?
Nyama. Aka sio nyama, naomba unisamehe.
Hivi unaona kama mimi na wewe tunafanana?
Hatufanani, hatufanani Mpeku. Hatufanani.
Sasa nisikilize. Hili ni onyo langu la mwisho. Ukirudia tena utanisahau kwenye maisha yako.
Siwezi kurudia. Ah, imerudi. Imerudi. Asante Mpeku.
Mkaka vipi? Sasa ndo nini?
ProductionCrate.com.
Mambo mzima,
Fresh. Mimi mzima sijui wewe.
niko poa, unanikumbuka?
Ndio nakumbuka.
Vipi sasa jibu langu?
Jibu lako mimi nimekubali kwa na wewe.
Kitambo kila siku na nikataa kataa, leo mpaka na uchawi ndo nakubali. Kwa hiyo ni safi kabisa, kwa chochote fresh.
Ehe. Ndio.
Sawa, mpiga kitu kizito nione kama kweli. Ya ngoja aweka mama. Ewa. Kweli umelogeka, umejaa na uzito wa babu. Hapo sasa ndo tunaona raha ya uchawi, na nisingefanya hivi nahisi mpaka mwakani. Sasa sikia chimami, siku nyingi sijapiga mambo yangu, emgeuka nione. Ewa, mule mule baba. Sikiliza basi, mwenzako kitambo sana sijafanya mambo yangu. Hivyo hapa nilipo kichupa kimejaa kinakaribia kumwagika. Hivyo basi kama ushalogeka hapa hapa nitumie fursa, twende nyumbani akuchangamshe ubongo kweli, twende bwana.
Sawa, haina shida.
To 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 toto hilo.
Wenyewe. Huyu bwana kaenda wapi sasa? Ah. Mimi nataka nyanya hapa. Au nichukue tu nitamletea muda wowote nyumbani hapa. Hapa nyumbani. Utafanyaje tena? Kwao bwana, mtu kwao tunzwa. Hapa sasa hapo kwa hakika. Kwa hakika.
Ele iko wapi? Au unataka kunidhulumu?
Hapana, si ni hata kusema kama ni dhulumu, hapana.
Sasa huyu ameenda wapi tena jamani? Toka muda ule wakati mtu nimemtuma dukani mpaka saa hizi hajarudi, ashaanza mambo yake. Basi subiri atanitambua. Na mwendea huko kuna mtia aibu mbele za watu. Yeye nichukue simu yangu.
Hivyo mwanamke nikwambia mara ngapi kuwa nakuhitaji? Kwani unashindwa kunielewa wewe?
Na mimi nikwambie mara ngapi kama sikuhitaji? Mimi kuolewa na wewe hilo swala haliwezekani kabisa. Sijui umenielewa? Alafu nimesikia wewe ni mchawi.
Kwa hiyo mimi kuolewa na wewe ili nikakae pale kwako niwe na hudumia hudumia misukule yako, hilo swala sahau. Sijui umenielewa we mbaba? Maana hata ueleweki. Sijui ni mbaba, sijui mkaka, yani sikuelewi kabisa.
Kwa hiyo mimi ni mshirikina na miliki misukule. Sasa basi, kwa kuwa unahitaji kuona upande wangu wa pili, nitakuonyesha. Kwa kuwa wewe ni jeuri, kuanzia leo maisha yako yote yatakuwa humu na nitakutumia vile mimi ninavyotaka.
Baba sasa hivi mtoto mwanangu.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Baba, umeona binti wangu kuliko toka?
Hapana, sijamuona.
Sasa yuko wapi? Nimemtafuta simuoni, nimemtuma dukani toka muda mpaka sasa hivi. Na sio kawaida yake.
Pole sana mamangu. Kwa kweli mimi sijamuona, labda tu ungeendelea kumtafuta.
Vipi gala?
Poa, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Wewe ulienda wapi blaza? Maana nilikuwa nakutafuta kinoma.
Mimi niko katika mizunguko ya kawaida. Vipi, mbona uko lesi sana? Kuna tatizo?
Mimi nilikuwa harakati ya kukutafuta wewe. Mamake na Salma amekuja nyumbani. Alikuja kule, alijua kwamba mwanae yupo kule.
Kumbe hili jambo liko serious. Maana hata mimi katika harakati zangu nimekutana na kakake na Salma.
Wewe njoo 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 njoo. Ashura wewe. Ulikuwa kimbia wapi?
Mimi nilikuwa naenda huko tu mara moja.
Wewe umeona mguu, unajua mguu tulikuwa tunakuja kwako tena kwako wewe ujue huu.
Kuna nini?
Tulikuwa tunafuata ule malaya tulikuwa na siku zile ule.
Sasa malaya gani blaza? Alafu mimi nishakwambia nishaachana hizo habari.
Akashangaza kanyelekeza poko kwako.
Mbona nionea kaka?
Sasa sikia nikuelekeze kitu kimoja. Hiyo michongo michongo yako ya kumchukua usiku yule, siku akikufia mimi sikuelewi. Mimi nakata mipango ujue na kupiga na kitu kizito.
Kaka unafika mbali sana. Mimi nishaachana hizo habari kama nilivyokuambia. Umeelewa vizuri? Mimi sio type zangu bwana.
Unafika nao mbali vipi? Oa mdogo wetu.
Jamaa huyu. Na maiti huyu. Wanamtafuta na pia kaka yake amenikolomea sana, yeye anahisi yuko nyumbani kwangu mimi. Da, isha kwa changamoto. Okay, sawa. Mimi ni katika harakati ya kurudi nyumbani kwenda kupumzisha akili yangu.
Sasa hapo ina haja gani si ya kwenda nyumbani?
Tufanyaje sasa?
Hapo na sisi inabidi tutafute tu tumpe mchango. Wewe unafikiri kama alijua yupo nyumbani, nafikiri kuna nini tena hapo?
Kweli. Basi tunyoshe kwa hivi juu ili tuendelee kumtafuta.
Twenzetu.
Baba sawa, twende.
Vipi unanizuia njia? Unanifahamu au?
Ndio nakufahamu.
Unanifahamu vipi?
Unajiona big, unajiona mwamba, kumbe ni muuaji tu. Ndio muuaji.
Sawa. Mimi nimemuua nani?
Umechoma nyumba moto na umemuua mdada. Umeona kutosha, ukanichoma kisu na kuua.
Nakuwa. Ni kweli kabisa. Mimi ndio nilomuua Nakuwa.
Sasa kwa taarifa yako, Nakuwa hajafa. Bado yupo hai na ana kisasi na wewe.
Nakuwa hajafa?
Ndio hajafa.
Labda utakuwa unaota. Mimi nimemuua Nakuwa na ameshakufa tayari. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Hivi unajua ni kitu gani ambacho kinamkuta mtu yeyote ambaye anayefahamu siri yangu ya kuwa mimi ni muuaji?
Kitu gani?
Unataka kukifahamu, si ndio?
Ndio nataka nikifahamu.
Ah, bwana shemeji kibonge mziki.
Fankul Madonna. Yaani mambo yako mko kuzura tu muda wote, yani ukija hapa sikuoni. Kwa hiyo wewe ulikuwa wapi?
Nilikwenda kunyoa.
Kunyoa lio?
Wewe unaonaje?
Ndugu yangu, unajua kitu ambacho ukifahamu, mimi nishakuja hapa zaidi ya mara 3 mpaka mara 4 mpaka mara 5. Hapa nyewe nakuja sikuoni. Labda nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi hapa kuna shida.
Kuna shida gani shemeji?
Shida ipo. Hivi una taarifa kwamba Nakuwa yuko hai?
Yupo hai?
Ndio.
Inawezekana vipi sasa?
Unauliza inawezekana vipi?
Ndio.
Safi. Leo natoka zangu nyumbani. Nipo kwenye mizunguko yangu ya kawaida mtaani.
Ndio.
Njiani nimekutana na dada fulani. Yule dada mimi kwa kweli simfahamu. Lakini nimekutana njiani, nikisogea huku kanifuata. Nikisogea huku kanifuata. Nikamwambia, wewe dada vipi unanifahamu mimi? Akaniambia ndio nakufahamu. Ah, nikamwambia unanifahamu vipi? Ananiambia kwamba wewe unajifanya sijui bonge sijui kitu gani kitu gani, lakini wewe ni muuaji.
Yaani wewe muuaji.
Mimi nikishangaa, muuaji mimi? Yaani mimi ni muuaji mimi? Ah, nimemuua nani? Akaanza kunifungukia. Akaniambia wewe umemuua dadake Nakuwa. Umeona? Akaniambia tena vile vile kwamba unadhani umemuua Nakuwa. Nikatafakari. Na akaniambia kwamba huyo Nakuwa na sio umemuua, hujamuua, yuko hai na kisasi na wewe.
Kwa hiyo shemeji hapo inawezekana vipi?
Ah, kuwezekana inawezekana. Lakini baada ya kuninyoshea ndio nikaja kugundua ni kweli kwa Nakuwa yuko hai. Nini kilichoendelea? Nikamuuliza, nikamwambia sasa unajua ni kitu gani ambacho kinamkuta mtu yeyote ambaye anajua siri yangu kwamba mimi ni muuaji?
Ndio.
Akaniambia mimi nataka nijue. Nataka kujua eh? Sasa nataka kumkaba hivi. Akafanya alipoongezea tafuta kuna kusimuoni.
Nakimbia?
Mimi nilikuwa sasa hapo kwa mtihani. Nikatoka pale spidi mpaka hapa kwako. Ola. Msiba wangu peke yangu. Rudi tena kuja tena hapa. Ola. Nikaona kumbe huu msiba ni macho peke yangu. Nikaona sasa nifanyaje? Ah, sikomi, lazima nije tu hapa kwa sababu si ndio mke wangu. Nikasema sikomi, nitakuja tena hapa hapa, ndio nimekuja sasa hivi nakuona. Ndio maana nikakwambia wewe vipi Fankul Madonna? Kwa sababu sijakuona muda mwingi. Sasa naambia watu kunyoa ndio wananichanganya. Kwa kifupi, Nakuwa bado yuko hai.
Shemeji, hebu acha makuzi yako. Hivi unakumbuka siku ya mwisho ulimchoma kisu Nakuwa kwa mikono yako?
Haya, wapi ulisikia kuna msiba Nakuwa?
Hapo sasa naanza kukuelewa.
Ukweli ndio kwa hivyo. Nakuwa yuko hai.
Kwa sasa tunafanyaje shemeji?
Cha kufanya kipo. Kinachohitajika sasa hivi mimi na wewe tushirikiane kama tunavyoshirikiana.
Ndio.
Tuanze kumpeleleza yule dada tujue wapi anapoishi. Tukishajua tumbane, tuambie Nakuwa yuko wapi hii tukauwe. Yaani zaidi ya hapo hakuna kingine cha kufanya.
Sawa shemeji.
Tumeelewana eh?
Nimekuelewa.
Nikushukuru sana.
Haina tatizo.
Ah, dada. Za asubuhi.
Safi kwema?
Kwema.
Mzima?
Ah, nashukuru mimi mzima.
Nakuwa na habari njema.
Habari gani tena dada hiyo?
Katika pitapita zangu nimekutana na mbaya wako.
Mbaya wangu?
Ndio.
Inamaanisha ni Lubanza?
Ndio. Nimempa pigo kubwa sana. Na katika pigo hilo nilompa inaonyesha na wasiwasi. Sasa ule wasiwasi wake tutakuwa tushapata njia ya kummaliza.
Sawa dada, mimi nashukuru. Lakini mimi ndo nakutegemea wewe katika haya mambo yote. Sina mtu mwingine wa kunisaidia dada yangu.
Usijali kakaangu. Nipo pamoja na wewe. Nitapambana mpaka nijue mwisho wake.
Da, nitashukuru sana. Asante sana.
Sawa kakaangu.
Ah.
Nakuwa.
Naam.
Ila hizo nguo zimekupendeza.
Ah, asante.
Nye. Hebu njooni. Mara ngapi nimewaambia kuhusu kuniweka mtu kati?
Tusamee bwana mzee Mpeku.
Ana uzee gani dogo tu huyu? Anakutisha wewe kapu lake na mkongojo au vipi? Ah, kishapita hapa kati ndio kimekuwa nini sasa?
Mnaletea dharau eh? Mnajifanya mmekuwa, si ndio? Sinauliza, mmekuwa?
Tusamee mzee Mpeku.
Sasa basi. Kama mnajiona mmekuwa, nitawaonyesha kwa nini mimi naitwa Mpeku.
Haututishi na kapu lako hilo wewe.
Wewe mwambie mwenzio.
Sasa nikuta wapi? Mbona unasumbua hivi? Sasa ndo nini sasa kuvutana vutana? Niachie kwa.
Sasa mke wangu, sasa tena asubuhi nataka uende kwenu.
Niende nyumbani?
Ndio.
Ha? Siondoki tena, siondoki. Kwa hivyo nitoa kule kuniletea hapa ili niangalie nyumba yako.
Kwani bado umerogeka?
Sijarogeka.
Basi nenda kwenu.
Siondoki nyumbani. Hivi wewe uliotama jana nafikiri mimi naondoka nyumbani.
Nilijua tu kwamba umenogewa.
Una misifa Ila bibi fundi.
Na misifa nakwambia ukweli.
Una moto.
Basi twende kwa kuondoka.
Mimi siondoki.
Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nakutest. Unafikiri mchanganyo wako mimi siutaki.
Ila mimi hapa mimi siondoki. Mimi mtamoja na mimi nimenogewa afu sijaelewa vizuri show.
Kweli eh? Kwa hiyo nipo vizuri. Konki master.
Hapa ikiwezekana. Twende twende tukarudishe.
Basi turudi tena.
Tuondoke.
Twende mke wangu.
Bwana nipishe nipite hapo. Wewe mzee vipi wewe?
Hivyo mtoto anajidanganya na nini hasa? Unaona kama tunafanana, si ndio?
Afu mzee sikiza nikuelekeze kitu kimoja. Inye minamba vile vile, yani ni wachukulia hao wachukulie poa, wachukulie mayai hao, sio kwangu mimi. Yaani familia kubwa. Yaani sio 45 watu 92, sasa 92 magaidi wachekelea maovu. Sasa nipata hapo. Wewe nitolee meno kangilishoga watu hivyo hivyo. Ila mimi ndo ninavyokuelekeza hivyo.
Kipi kinakudanganya wewe? Kwa mimi sio type yako. Mimi sio level moja na wewe. Hatufanani hata kidogo. Nitakufanyia kitu ambacho hutonisahau kwenye maisha yako.
Wewe unitishi kwa lolote. Wewe mwenyewe kwanza kuja kwenye mafuta ya kula tu.
Si ndio?
Mimi namba tena chafu. 32 magaidi wachekelea ile. Bado poa, safi na salama.
Hiyo mimi namba, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, kuna msemo ule ambao unasemwa, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi nilikuwa kama ulimwengu, nitakufundisha. Na kwa kuwa unahitaji kuona upande wangu wa pili, leo nitakuonyesha. Hiyo ndio dawa ya mtu jeuri. Kama unajiita ni namba, basi ni namba 0. Mpeku Mpekua ndo namba 1. Uulize wenzako wote ambao wananijua mimi. Siku zote mdomo uliponza kichwa, na hii ndio dawa ya mtu jeuri.
Nakuomba mzee Mpeku nisamee, sirudi tena mimi. Mimi sio kitu kwako mzee Mpeku. Naomba nisamee. Mimi mafuta ya kula tu nateleza kila sehemu.
Sasa ili ni onyo dogo tu nakupa. Ukirudia tena utanijua kama mimi ni Mpeku au ni nani.
Ngoja ngoja. Unakimbia nini? Hebu kaa. Kwa nini unikimbia? Eh? Ah, umevaaje hivi? Umekuwa siku hizi au sio? Nyumbani kwa nini hamna mtu?
Shangazi katoka moja kaenda kumtafuta Salima.
Wapi?
Sijajua.
Hivi unafahamu nini kuhusiana na upoteaji wa Salma? Haufahamu chochote?
Sijui kitu.
Ina maana wewe una faida gani basi pale nyumbani? Eh? Una faida gani pale nyumbani? Mimi toka natoka hapa naondoka kutafuta zangu maisha. Mimi kwa kutegemea wewe ndio uko pale kama ndo kaka. Leo dada anapotea hujui lolote, haujui chochote kabisa. Kweli? Okay. Nakuuliza kitu. Unamfahamu shoga yake yoyote?
Eh, namjua.
Anaitwa nani?
Kuna dada fulani mweupe akauka anaitwa Neema.
Anaitwa Neema.
Eh.
Na kaa wapi? Bondeni. Mwingine?
Mwingine kuna shikaji fulani hivi anakubondea anaitwa Alimata.
Alimata.
Eh.
Naye shoga yake huyo?
Ah
Yeye ndo nani yake?
ah. Sijajua na mwanangu nanga dada naendaenda.
Kwa hiyo dada na mwanaga anaenda bondeni huko kwa Alimata.
Eh. Eh.
Na wewe unaangalia tu. Yaani hujui kama yuko na vipi? Wewe unaangalia tu. Yuko na vipi? Hebu niambie kwanza.
Sijui.
Umesema sio shoga yake. Sawa, uko naye vipi sasa?
Sijajua bwana vipi.
Ile ni kicha box kabisa rafiki yangu. Eh? Sawa, nimekuelewa. Nikukute nyumbani.
Oh, kaka huyo. Karibu.
Habari dada.
Safi kwema.
Kwema.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama.
Dada, unafahamu nini kuhusiana na upoteaji wa Salma?
Hapana, sifahamu chochote.
Ila unajua kama Salma kapotea?
Ndio najua.
Nani amekwambia?
Mama.
Yuko wapi mama?
Mama alikuja kuniaga ananiambia anaenda Kilwa kufanya upelelezi maana Salma kapotea kwa mazingira ya utatanishi.
Ah, sasa utaposikia jambo lolote, kitu chochote utachosikia kuhusiana na upoteaji wa Salma, naomba unipe taarifa.
Sawa kaka.
Yaani hata kikiwa kidogo kama punje ya mchanga dada, naomba uniambie.